Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilikuwa kwa live yangu leo, kuna message nimesambaziwa katika simu yangu, nikaambiwa mimi nilihongwa 1,000 na dera na kiatu. Kwanza ulisema hivyo kumako plus na familia yenu yote kwanza, na aliyekwambia uje uwatumie watu ma message ya huo ujumbe uliowa text, huyo mwenye aliye text huyo plus familia yako yote. Alafu aliyekuambia kwamba nimehongwa 1,000 dera na kiatu, mwambie hamna fadhila, hamna haya, hamna utu. Mi kuja kuongea jana hapa ni uchungu nilisikia wa Nash kuja kwenye live na kutukana, wakati mamake ndo ana makosa, yuwazulia watu wasiongee na hazi, wakati mimi sipimwi hewa. Mlipokuwa mwahitaji msaada hamkuwa mnaongea huo ujinga. Nilipowapatia nguvu za kuingia kwenye mitandao na kuongea, ndo mmejitia nyinyi ndo mastaa. Hapa kwangu nitawapiga 10 break. Mmekanyaga moto mbaya. Let me come to my point. Tulitoka kwa Digida usiku saa 5 ielekea, mvua ya nyesha, wakati tushamaliza maneno. Tukifika katikati, Nash akaniomba simu, akasema nimpe, maanake hana simu, nimpe ampigie mamake, yuasikia njaa, ataka kwenda hotelini. Na kama nazungumza urongo, Pizza Inn na CCTV. Kwanza tulienda KFC, mamake akawa hajatuma pesa, shiki simu. Kule kuna CCTV si mbali, tunaweza enda tukaangalia, gari likasimama hapo. Tukaenda tukasimama Pizza, CCTV iko. Kufika pale mamake akatuma pesa tukiwa tuko kwa Pizza, akatuma 1,000 akamtumia Nash. Ikawa ile ambaye ameagiza ni pesa imepita ni 1,480. Tiboset akanitumia mimi 480, ikawa 1,480. Nikalipa Pizza Inn, tukaingia live tukila ile Pizza Inn. Nash, nataka uniambie ulinonga 1,000 lini? Ama huyo mamako alinipa mimi nini pesa kwa mkono? Mmesikia mimi maskini? Wewe walifika klasi yangu. Do you reach my class? Or your mom do? Mamako ananifikia mi klasi yangu. Dule na kasura mtu wa kuombaomba ama kuhongwa 1,500. Tumemaliza hiyo. 1,000 ilipotumiwa na mamako, nilikuwa ni wewe ndio umepiga simu utumiwe ukanunue pizza. Na niko na ushahidi nililipa Pizza Inn na kila mmoja aliona tukila Pizza Inn. Tulivyokupeleka kwa mama yako, Tiboseta akashika njia akaenda. Sawa? Nikamwambia mimi nataka kutoka, nataka kwenda nenda zangu wapi? Nenda zangu out, hata sirudi, sitarudi nyumbani. Sawa? Nilikuwa nimevaa dera nimetoka kwa Digida. Sawa? Nilikuwa ni usiku na siwezi kwenda nyumbani kugosha mlango. Nash, ukaingia kwa bedroom yako ukanitolea dera la shilingi 300, ni ya kiatu chako cha shilingi 300 ukanipa, ikikawa ni kidogo ukaniambia Amal vaa utabariki mtu. Leo hii wewe waambia watu mimi umenionga dera na kiatu na shilingi 1,000. Mwenyezi Mungu akushinde na kushindilie. Kama ni wewe ndio umezungumza au mamako amezungumza ama Haula Baby ndio amezungumza, upuuzi huo. Nakwambia mimi na mdomo wangu huu, Mwenyezi Mungu akushindilie kushinda na kushindwa. Wewe usinipigia simu askari. Oh, natangazwa, mpigie Amal aingie kwenye media, ambie watu wasiniongelee, niko na exam. Ukasahau uliompigia simu na uhusiana naye. Kani mimi nilimuogopa? Ankamjia juu fresh ya kwake. Mimi aga sitishiwi. Kwa jambo basi sijafanya aga sitishiwi. Nijue kwanza vizuri who are dealing with. Kwanza mimi aga napenda kuharibu. Jambo lingine, tell your mom aache kunisambaza urongo. Niko na evidence. Mamako anasema anayekusambaza nudes zako ni Haula Baby. Niko na proof na message nimetumia watu.
We unasema ni hers. Which is which? Anyway, acha niwache na ujinga wenu, pumbavu. Tena munikome, mi si maskini, si maskini, nijue vizuri Nash. Tena yoyote atakayenisema kumamake, kubabake, kudadake, yoyote atakayenisema kuanzia hapa kwa mitandao, mi si mpuuzi.